Amigo, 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 amigo,
Maisha ni simulizi inayoanza ikiwa na mwanzo na mwisho. Katikati ni simulizi iliyojificha, simulizi unayopaswa kuandika na mikono yako mwenyewe. Wakati mwingine hatma na maumivu yako ni hitimisho lenye furaha kwenye simulizi ya mwingine. Kwenye simulizi hii ya maisha hakuna rafiki wala adui wa kudumu. Jua linapozama, upendo wa marafiki pia hufifia, na ndipo wimbi la usaliti linaingia. Tomorrow is mystery. Tenda wema kisha sahau.
Kwema kaka.
Sio mbaya mzee, vipi?
Sasa samahani, nilikuwa naomba kama naweza nikapata kazi hapa.
Ah, mwanangu itakuwa uongo. Unaona kama unavyoona pale nafasi zimeshaja, tumetoshea mzee.
Hawezi hata ukanichekia chekia niweze hata kuwaoshea vifaa basi nipate chochote kitu.
Ah, tutakudanganya mzee. Tutakudanganya mwanangu, nafasi zimejaa.
Oya jeye.
Oa.
Acha mieyusho. Wewe mwenyewe unajua kwamba tuko kazini hapa kaka.
One time mwanangu, namalizia na mwana hapa.
Ah, bosi akija itakuweje bosi Rama bwana? Hebu njoo kazini hapa bwana. Ah, kama mteja aje huku basi.
Oa mzee. Basi fresh. Hapo.
Siku ya tatu leo bila chakula, bila kazi. Nitawezaje kuishi hivi sasa?
Kinachoniuma ni kwamba sipati kazi. Nafanyaje? Yaani nafanyaje sasa?
Karibu.
Unaniona mimi? Mimi sio kichaa. Wala mimi sijachanganyikiwa. Nina akili zangu timamu kabisa. Yaani hivyo unavyoniona dada, nina siku ya tatu sijala. Yaani sijaona chakula wala sijui chakula ni nini. Siku ya tatu leo. Na sio kwamba mimi ni mvivu eti kwamba sitaki kazi. Nataka kazi kabisa. Najitahidi kutafuta kazi kwa nguvu zangu zote, kwa namna ambavyo naweza. Lakini sipati kazi. Inafika mahali sasa naona nitafute sehemu kuna shimo refu nijitupe huko nipotelee kabisa nisionekane kwenye maisha yangu milele.
Hebu nenda kwenye point, nimebandika maharage yangu yanaungua.
Sawa, nakuomba kitu kimoja. Naomba unisaidie hata angalau kibakuli kimoja tu cha chakula kidogo tu, hata kama kuna ukoko upo au chochote tu kidogo, angalau nipate kuweka kitu hata kwenye tumbo. Na utanipa kazi yoyote ambayo unaona itanifaa, hata kupasua kuni, iwe kama ni malipo. Nakuomba.
Chakula nacho bado hakijaiva.
Sawa, mimi nitakisubiri tu, au unipe tu hivyo hivyo.
Sikia, kwanza chakula changu ni cha oda, kwa hiyo siwezi kugawa ovyo.
Hivi Jay, mbona unajifanya ni mtu wa zamani sana? Ina maana haujui chocolate, ice cream, apple mpaka uniletee miche ya sabuni? Kwanza sabuni zenyewe hata situmii wala hata kuogea siogei. Siku nyingine ukitaka kuniletea kitu niulize kwanza.
Ila Ika, mtu akikuletea vitu kama hivyo, si unashukuru kwanza? Hizo ni sabuni humo ndani. Unaweza ukoshea vyombo ukafulia. Afu hujaangalia vizuri kwenye mfuko humo. Kuna mchele, kuna sukari.
Haya baba, hivi vitu utarudi navyo wewe mwenyewe uvitumie. Kaa hapo nikuwekee chakula.
Oh yeah. Je, ikifika siku nikadondoka, vipi utakuwa kando?
Ila Ika, hivi vitu nimekuletea wewe unajua.
Utavitumia mwenyewe.
Let me know. Je, ikifika siku nikachafuka, vipi utakuwa kando kunifuta? Let me know. Let me know. Kwa maana mi moyo wangu ni mdogo sana, nikipenda napenda kweli, unajua. Kwa maana kama utaenda, niambie nijue mapema, penzi maradhi nisijeugua.
Basi.
Let me know, let me know,
Alafu Jay, ile hela ya kusuka umekuja nayo?
nijiandae mapema.
Asa Ika, si mtu anakula kwanza.
Sasa kula na kujibu vinaingilianaje? Hebu nijibu bwana.
Let me know kama utaenda, isikupende sana. Let me know. Oh yeah.
Amigo,